Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Nabii Rolinga, administrator wa Omega Ministries, Mama Brandina Nyoni ambaye pia ni katibu mkuu wetu mstaafu wa wizara nyingi,
Makofi kwa Bwana.
mdogo wangu Vanessa ambaye ni mke wa Nabii Rolinga, lakini tambue pia uwepo wa Nabii Debora mwinjilisti aliyetambulishwa, lakini pia katibu na viongozi wote wa taasisi ya Omega ambao leo imekuwa ni jambo la baraka na siku ya baraka kuwa na sisi hapa Dodoma. Afisa elimu wetu wa mkoa, maafisa wetu wa mkoa na wilaya, walimu wetu wote, waandishi wetu wa habari wa vyombo vyote, lakini kwa upekee nitambue uwepo wa head boy wa shule hii.
Makofi kwa head boy.
Nitambue kwa upekee sana uwepo wa head girl wa Dodoma Sekondari,
Makofi kwa head girl.
mkuu wetu wa shule, walimu wa madarasa yote,
Asante sana.
watoto wetu wote ambao ni wanafunzi wa shule hii. Nilipata taarifa ya ujio wa Nabii Rolinga. Kwa nikaona kesho nabii asije akaenda mahala akazungumza mambo ya maana sana. Unajua ile nabii ya mambo anayotuambia hapa, kule kwao Dodoma bado watu wanakamatwa polisi ili waende shule. Nikaona upate nafasi ya wewe mwenyewe kuzungumza na community ya nyumbani kwenu.
Makofi kwa Bwana.
Ukizungumza utakuwa umesisimua pia kwenye yale ambayo tumekuwa tukiwaeleza. Elimu ina changamoto nyingi. Walimu wangekuwa na matamanio ya kufanya vitu vingi. Serikali inafanya mengi. Tumejenga madarasa, tumeleta madawati, tumesema hakuna ada, lakini bado na sisi kwenye mkoa tukasema jamani, baadhi ya michango tugawane. Hata ambaye hana uniform basi aje aanze shule, kwa sababu kinachomleta shuleni ni akili yake. Na mambo wakati wote nayazungumza. Niliwaita wakuu wa shule nikawaambia, kilichomleta mtoto form 1 alifaulu, kilichomleta form 5 alifaulu. Kweli naweza nikawa na pea mbili shati, pea mbili suruali, pea mbili viatu, taulo pea mbili, lakini nisifaulu. Kwa cha kwanza, heshimu akili yangu kwamba imesababisha nifaulu kuja hapa, alafu michango yako ifuate. Sio wanafunzi mnanielewa? Nyesi mko hapa? Kuna watu hapa tunawaita na magari, wewe unakuja kwa mguu, kuna mtu anakuja na baisikeli ya gia, kuna mtu anakuja na hela ya daladala. Lakini mwisho wa siku kwenye yale matokeo kitakachoenda pale sio daladala wala baisikeli, ni humu kwenye ubongo kulikuwa na nini. Kwa cha kwanza kwa mwanafunzi lazima tuheshimu akili yake, kwa sababu kuna ambao wana vyote lakini hawako hapa. Na ndio maana kushangaa kwamba nyumbani pana uwezo mkubwa sana akiwa anagombana mtu aende shuleni na anasoma alishakuvuta bangi mtaani anakuwa chokolata. Kwa nikawaambia Mheshimiwa Rais ameondoa ada form 5 na form 6. Michango isiwe sababu ya mtoto kuacha kuja shule, kwa sababu kilichomleta form 5 sio mambo ya suruali mbili, shati mbili. Baki pia tuna wazazi ambao vitu viwili viwili hawana. Kwa tukasema mtoto aje shule aanze kusoma. Na pia kwenye maisha mtakuwa mnasemiana, yule pale unamwona yule profesa tulisoma naye form 5 hata uniform alikuwa hana. Lakini ndo sasa ni profesa, wewe ambao ulikuwa nazo huna. Kwa hiyo kwenye elimu kwangu na tafsiri pana sana, na ningetamani sana watoto mlioko hapa Dodoma Sekondari na watoto wote wa Dodoma mtumie nafasi vizuri. Mnang'aa hivi leo kwa sababu ya wanafunzi. Wale waliomaliza mwaka jana sasa wako nyumbani. Kama alipata sifuri yake anahangaika na maisha huko. Kwa hiyo tumieni nafasi vizuri. Sasa niliona Niwaombe watu wa taasisi ya Omega kwamba Nabii Rolinga anakuja nyumbani. Ningehitaji hizi juhudi ambazo tunazifanya sisi serikali kwenye elimu na yeye awe na mchango
Makofi.
kama kiongozi wa kiroho, aone kwamba Mheshimiwa Rais ameondoa ada ya wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6, lakini yeye kama Mtanzania, kiongozi wa kiroho, anaongoza taasisi kubwa yenye wafuasi wengi, anaguswaje? Nikaambia naamini mkimwambia Nabii Rolinga kwamba hebu wachangieni photocopy machine watoto wa Dodoma Sekondari ili waweze kuprinti mitihani, practice make perfect, wafanye mazoezi mengi, Prophet hataona kama hiyo ni kazi, ni mzigo mkubwa. Nikawapa wazo na nikushukuru sana walipokuambia mara moja ukasema uko tayari. Ni bahati mbaya imetokea tu shida ya ratiba kwa sababu ya nature ya kituo cha Dodoma. Lakini taasisi pia, kwa nini niwaambie? Afisa anayehusika na mambo ya administration ya taasisi ya Omega ni Bibi Brandina Nyoni. Yuko wapi? Huyu hapa.
Makofi kwa Bwana.
Simama wakuone Brandina.
Piga makofi kwa Bwana.
Brandina alisoma Tabora Girls. Amesoma chuo kikuu. Amekuwa katibu mkuu wa wizara mbalimbali za nchi yetu. Amekuwa mlipaji mkuu wa serikali. Kwa taasisi sio kama taasisi inaongozwa na watu wa mtaani, ni watu wenye heshima, wenye haiba, wenye reputation kubwa kwenye jamii. Kwa nilipo nikajua nikiwaambia hawa swala ya elimu, kwa sababu huyu amekuwa katibu mkuu, ameajiri watu, anajua changamoto ya vijana wa Tanzania, anajua mazingira ya elimu yetu, amekuwa mwenyekiti wa bodi nyingi, TRA na maeneo mengine mengi. Hili ni jambo ambalo akiinfluence taasisi ya Omega kuweza kuwa na stake. Mnaweza msijenge mashule, lakini mkawa mnafanya donations za aina hii tu, rim paper, photocopy machine, kompyuta, mnasaidia, mtakuwa mmesaidia sana Watanzania hapa. Kwa mimi nikushukuru sana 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 kwa namna ambavyo ulikubali jambo hili. Kitu kimoja ambacho unaweza kukizungumza, kwa sababu tuko hapa na wewe leo utapata nafasi ya kuzungumza. Viongozi wa kiimani mna nafasi kubwa ya kuweza kubadilisha jamii. Mna nafasi kubwa. Mkitumia nafasi yenu vizuri, Watanzania watabadilika sana. Wanasema kukemea mapepo sawa, lakini mapepo haya kwa watu masikini, tukemee hawa waache ujinga ili wasome vizuri. Tukemee mapepo ya ujinga, tukemee mapepo ya umasikini, tukemee mapepo ya uvivu, tukemee mapepo ya uzembe, tukemee mapepo ya rushwa, tukemee mapepo ya kutopenda kuwajibika, tukemee mapepo ya roho mbaya, tukemee mapepo ya unafiki, ili tuweze kuwa na jamii mpya na hasa kizazi kipya. Hawa watoto wanaposikiliza mahubiri, wakasikiliza mahubiri ambayo ni proper, kwamba hard work pay. Form 4 wako wapi?
Onyesha mkono juu.
Sasa kwa mfano kama form 4 mtihani ni mwezi wa ngapi wa taifa? Mwezi wa 11. Kama mpaka sasa ukilala usiku unaota ndoto unakimbizwa na simba, maana hujajiandaa kwa form 4. Hujajiandaa. Kama wewe bado sasa unaota unakimbizwa na fisi, form 4 unakimbizwa na fisi unaota. Form 4 unapashwa unaota uko kwenye discussion group ya chemistry, biology, history, geography, computer, una debate na mwalimu wako kwamba hili swali nimekosea au nimepatia. Sio form 4 unaota unakimbizwa na simba. Form 4 unasema umerogwa ili usifaulu. Ili ufaulu lazima usome kwa bidii. Sasa wachungaji na viongozi wa kiroho tukianza kuwakemea watu waache uzembe, maana yake watawajibika.
Ukianza kemea watoto kwamba pepo la usingizi toka, apate muda wa kusoma. Apate muda wa kusoma. Ili jamii kesho tuwapate wa aina yako wengi. Tuwe na watu ambao watakuwa na moyo wa kujitoa. Wewe sio mzungu wala taasisi yako haina wazungu. Nimekwambia tunaomba photocopy, umetoa. Sasa watu nao sio wengi. Sio wengi. Maana huku Dodoma huku kuna watu wengi Mungu amewafanikisha lakini hawajatoa. Mimi nimemuomba, yeye ametoa. Na elimu za karatasi akasema tutatoa. Sasa moyo huu ukiuimpact ndio taasisi inakuwa kubwa. Marehemu TB Joshua amelala, Mungu ampokee mbele za haki, ametangulia mbele za haki. Taasisi yake imefanya mambo mengi ya kijamii. Na ndio maana wanaikumbuka. Kwa sababu tukio la leo kwamba Nabii Rolinga akiwa nyumbani kwao Dodoma, pamoja na shughuli za kiroho, amepata nafasi ya kuongea na jumuiya ya wanafunzi wa Dodoma Sekondari na walimu na maafisa wa serikali, na amekabidhi photocopy mashine ili watoto wajiandae na mitihani. Hilo ni somo kubwa sana kwa taasisi nyingi.
Makofi mengi.
Utapata nafasi ya kuwaombea, lakini na wao hawa watoto watakuombea wakati wote wa maisha yao. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, nirudie kukushukuru sana. Nakaribisha sana nyumbani. Tutaenda ofisini, tutapata muda wa kuzungumza tukiwa ofisini. Mimi kama mkuu wa mkoa na kuahidi ushirikiano wangu personal na taasisi yako ya Omega na wewe mwenyewe. Na kama kuna jambo ambalo unadhani kwamba ungehitaji Dodoma lifanyike kwa kushirikiana na taasisi yako, niko tayari wakati wowote. Ukisema tunataka kesho tuwe na Omega, tuwe na taasisi kubwa ya elimu, tuwe na shule yetu, tuwe na hospitali yetu, tuwe na miradi yetu, tuwe na kitega uchumi. Dodoma ni makao makuu ya nchi, fursa zipo, ardhi ipo, njoo uwekeze mwenyewe, njoo taasisi iwekeze, leta wabia wako ulionao wekeze, ili miaka ambayo Mungu atakupa ukiwa kwenye miaka kabisa 50 60 huko, unasema tuliwekeza na leo haya ni matunda ya taasisi. Kwa mimi nakukaribisha sana, na naomba nitumie nafasi kurudia kwa msisitizo kabisa kwamba viongozi wa dini wanao nafasi kubwa. Mahubiri ya viongozi wa dini yana nafasi kubwa ya kubadilisha watu. Yanayo nafasi kubwa. Migogoro inayotokea kwa viongozi wa dini inafubaisha mioyo ya waumini. Migogoro inayotokea kwa viongozi wa dini inafifisha imani. Waumini hawataki kuona viongozi wanagombana, wala makanisa yanaingia kwenye changamoto, wala misikiti inaingia kwenye changamoto. Waumini wangetamani kuona mambo mema ili wamuone Yesu kupitia viongozi wa dini na maisha yao, wamuone mtume kupitia viongozi wa dini na maisha yao. Lakini ambavyo mahubiri yajielekeze kwenye kujenga kizazi kipya cha Watanzania. Tunapokemea yale mapepo, tukemee, tukumbuke kukemea mapepo ya uzembe, watu wasio wazembe kwenye kazi. Tukemee mapepo ya uvivu. Tukemee mapepo ya kutokuwa na moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine na kujituma. Tukemee mapepo ya watu kutofanya kazi. Tukemee mapepo ya kizazi hiki ambacho kinakuja kwa kuamini kwamba maisha ni ya lojolojo tu, unakuwa panyarodi, unakuwa panyaloa na kujibandika majina ambayo hayamtukuzi Mungu. Na kila mzazi aone kwamba nao wajibu wa kumlea mtoto kwenye maadili mazuri ya kiroho. Asante sana na karibu sasa uweze kuendelea.
Asante sana, asante sana ndugu.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.